Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Allah tunaanza kusoma sura hii. Unapokuwa wasema bismillah ni kwa kila kitu ambacho unakifanya basi bismillah yataallaq bih, yani inakamatana. Ukisema bismillah unaingia msikitini, maana yake kwa jina la Allah naingia msikitini. Bismillah waanza kuchinja, maana kwa jina la Allah unachinja. Kwa hiyo maadamu hapa ndiyo tuanza kusoma sura hii na kutafsiri, kwa hiyo bismillah, kwa jina la Allah tunaanza kusoma sura hii, tunaanza kutafsiri sura hii. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu ulimwenguni. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu neema za Allah subhanahu wa ta'ala haizichagui, uwe ni Muislamu au si Muislamu, maadamu uko ardhini hapa, neema za Allah zitakuenea tu. Ndio maana Nabii Ibrahimu alayhi salam alipoomba dua Makka kwamba waruzukiwe riziki chungu mzima, matunda, vyakula, kisha akatia yani kifungu akasema man amana minhum, atakaye amini ndo apate haya. Lakini Allah akasema hapana, kazi yangu duniani sio man amana minhum, akasema waman kafara, na aliye kufuru pia. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo ni mwenye kuneemesha hapa ulimwenguni wema na waovu, neema zake hazichagui. Na katika sura nyingine, Surat Isra, anasema Allah, wa kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhuran, wote tunawapa hawa na wale. Hivi ni vipawa vya Mola wako na vipawa vya Mola wako havizuiliwi. Kwa hiyo Ar-Rahman ay wasi'un ni'am, neema zake ni zenye kutanuka hapa duniani, mwema na muovu. Kwa hiyo hii dunia kama ilivyokuja katika athar, yu'ti Allahu dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, humpa Allah dunia anayempenda na asiyempenda. Lakini akhira la yu'ti illa man yuhibbu, hapewi mtu akhira isipokuwa yule aliyependwa na nani? Allah. Allah atujalie katika wale ambao aliwapenda Allah akawapa akhira na dunia pia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Nimesema hivyo kwa sababu akhira neema za Allah hazitawapata ila waumini, kwa sababu muumini atakapokwenda peponi na yule kafiri kwenda motoni si neema. Na ndio maana imekuja rahmanu dunia wa rahimul akhira, yeye ni Rahman katika dunia hii na akhira. Kwa hiyo wasi'u neema, na kule akhira ni daimu ni'am, neema zake zinadumu kwa waumini. Ata amrullah, hii ni surati An-Nahl. Ata amrullah, wanasema imekuja kwa fi'li madhi, ata amrullah litahaqquqi wuqu'ihi, kwa sababu kiyama kitakuja tu. Kwa hiyo akasema Allah kama ni jambo lililopita, maana jambo lililopita si kila mmoja kaliona.
Akasema ata amrullah. Halafu sio hivyo tu, kwenye sura nyingi ilivyoeleza siku ya Kiyama, basi imekuja kwa fi'li madhi. Kwa mfano, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabuhum maana ni siku ya Kiyama, imekuja kwa fi'li madhi. Kuna sura nyingine nasema iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kimekaribia kiyama. Yani kiyama maanake kitakuja, lakini kwa vile ni uhakika, basi kama kwamba kiyama kishafika, hakina shaka, la mahala, hakina nini mashaka wala hakina matatizo. Kwa hiyo Allah amesema kwa fi'li madhi litahaquqi wuquihi, ata amrullah, jambo la Allah lishafika. Jambo la Allah hapa ni kiyama. Jambo la Allah ni adhabu ambayo itakuja siku ya kiyama kwa waovu. Yote ndivyo. Fala tastajiluhu, msitake haraka. Maana makafiri walikuwa wakiwaambia mitume, basi we kila siku waeleza tu huku na adhabu, huku na kiyama, eh? Mbona hakiji basi chechelewa? Sasa Allah ndo awaambia fala tastajiluhu, imma msikitake haraka kiyama, au fala tastajiluhu, wala msifanye haraka kumtaka Allah afanye haraka kuleta kiyama, kitakuja katika wakati wake, lakini kiyama kipo. Ata amrullah fala tastajiluhu, msimfanyie haraka Allah kuwaletea kiyama. Kwa hiyo ikiwa yarudi kwa Allah, asema subhana, kutakasika na mapungufu ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ai nusabihu subhana nunazihuhu tanzihan, yeye tunaepukana na tunamwepusha na kila mabaya. Wa ta'ala amma yushrikun, na yuko mbali kabisa na yale ambayo wanamshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah hataki ushirikina, hataki ushirika kabisa. Yunazzilu almalaika, yunazzilu almalaikata birruhi, anawateremsha malaika kwa jambo la wahyi. Akiteremka Jibrili alayhi salam akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba amebebeshwa ufunuo. Wahyi ndio ufunuo, amepewa kitu ambacho ajaamlishe amjumlishe nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au ametumwa Jibril na malaika wengine, ikiwa ni Israfil, Mikail, pia huwa wanashuka wakija, kuna jambo pengine kuna adhabu. Kwa mfano ile siku walioadhibiwa qaumu Lut, walmutafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nudhri al-ula azifatil azif. Siku ilipokuja adhabu hakushuka Jibrili peke yake, alishuka Jibril na malaika wengine, kijiji kizima wakakibeba, halafu wakakipeleka juu. Katika aya nyingine Allah asema faja'alna 'aliyaha safilaha, tukabadilisha nyuma ya pili juu chini. Na leo ipo athari inaitwa Dead Sea, bahari iliyokufa. Kile ndio kijiji ambacho kilikuwa wanaishi kaumu Lut, Sodoma wanaita Sodom. Yaani ona, ukisoma hii Qur'ani usifikirie kama alivyosema Allah, ma kana hadithan yuftara, si kwamba ni maneno ya zulu zulu amba hiyo Qur'ani yenyewe maneno hata hayapo. Hapana, kila kilichotajwa ndani ya Qur'ani ukitazama kijiography na kihistoria, hizo sehemu zipo. Leo kwa mfano kwenye Qur'ani kuna neno limetajwa Babil, wazungu waita Babylon. Babylon kabla haijabadilika ilikuwa ikiitwa Babylon, halafu sasa hivi inaitwa Iraq. Sasa ukitaja Babeli ujue kwamba maneno haya yalitokea Iraq. Ukitaja Nabii Lut ili ujue kwamba yalitokea Sodoma. Sodoma nkati ya Jordan na Palestina.
Na akaambiwa Nabii Luti atoke kwenye mji huu usiku mwingi karibu na alfajiri, anisri biqit'in min al-layli, toka kipande cha usiku na alfajiri utoke, hawa jamaa zako tutawaangamiza. Kwa hiyo yote yale malaika lazima wapelekwe, kwamba sasa kafanyeni kazi, kuna sanction fulani, kwa hiyo kamalizeni kazi kabisa. Kwa hiyo hii ndio anasema yunazzilu almalaikata, anawashusha ye mwenyewe Allah malaika biruhi, yani kwa wahi, kwa jambo muhimu. Yote hii min amrihi, lakini sio kwa namna nyingine, kwa amri yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ala man yasha, kwa anayemtaka, au kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analeta wahai kwa anayemtaka. Na hii ni radi kwa wale ambao wasema laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min qaryatayn adhim, kwa nini Qur'ani hii iletwe kwa huyu Muhammad, isiletwe na watu magwiji wa miji hii miwili, nani Taif ni Bani Thaqif, kwa akaletwa kwa kina Abu Jahl na kina Umayya bin Khalaf, aliletewa huyu Muhammad. Na hii vile vile ni kama vile alivyosema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah ndiye anayejua utume wake aupeleke kwa nani. Kwa hiyo hapa Allah asema ala man yasha min ibadihi, kwa anayemtaka miongoni mwa waja wake, kama vile Muhammadi, kama vile mitume mengine waliopewa, lile ni chaguo la Allah. Pia sio hivyo, hata ukipewa ilmu ya dini ni chaguo la Allah. Usimfanyie hasadi mtu, mbona hakupewa mwanangu kapewa fulani? Hapana. Nini jambo hili linaletwa ambalo ni muhimu la wahi la ufunuo, kwamba an andhiru an atafsiriya, yani waonyeni hawa watu, yani inaletwa kama maonyo. Wama nursilu alayati illa takhwifan, hatutumi adhabu au jambo lolote la kuwakirihi waja isipokuwa ni kuwahofisha na kuwaonya wasirudie tena. Muwaonye na muwaelekeze kwamba annahu ay anna al-amra wash-sha'na, kwamba hali ilivyo au hali na shani, la ilaha illa ana fattaqun, hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, na mimi nicheni, niogopeni. Na juzi katika ufunguzi nikaambia attaqwa maana yake ni nini? Ni mtu kujikinga na adhabu ya Allah, alwiqaya. Maana attaqwa hii feli imetoka kwenye waqa yaqi wiqayatan, kwa hiyo niogopeni. Na vile vile kuna aya nyingine ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoweni na zikingeni nafsi zenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo wattaqun manake nicheni, niogopeni, mjikinge na moto wangu, moto wangu ni mkali. Fattaqun, niogopeni, nicheni. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kueleza kwamba kiyama kipo, hakina shaka, na kwamba akileta utume wake au jambo lake humpa anayemtaka. Sasa Allah anazidi kutuambia, kutuonyesha adhamata qudratihi wa adhamatihi wa uluwihi almutlaq, yani uweza wake na jinsi yeye alivyo mkubwa na yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Akaeleza hizi mbingu mnazoziona, ardhi na vitu vingine hivi havikuumbwa bure bure. Khalaqa samawati wal arda bilhaqqi, ameumba mbingu na ardhi kwa uadilifu, kwa haki.
Ta'ala amma yushrikun, yuko mbali kabisa, awe mbali kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kwa yale ambayo watu wanamshirikisha nayo. Na utakuta ushirikina watajwa sana kwa sababu a'dhamu dhanbin usiya bihi Allah fi hadhihi al-ard ash-shirk, dhambi kubwa ambalo Allah watu wamemuasi kuliko madhambi yote ni ushirikina, ni dhambi kubwa mno. Takadu samawati yatafattarna, unapomshirikisha, unapodai kuwa Allah ana mtoto, mbingu zinakasirika, zitazipasuke kwa uchungu. Andau lirrahmani walada, kudai kwamba Allah ana mtoto. Kwa hiyo ndiyo maana hizi aya za ushirikina kila, kwa sababu niwaambie kitu, hii ni sura Makia. Suwarul Makia utakuta katika jambo ambalo inatibu sana kwenye nyoyo ilikuwa ni ushirikina, na ni munasibu kwa sababu watu waliokuwa Maka ilikuwa jambo ambalo linawakwaza sana ni ushirikina. Kwa hiyo kila sura zinazokuja Maka utakuta lazima iguse ushirikina. Na sura al-Madaniya miza yake ni kwamba wale ni wanafiki. Kwa hiyo ilikuwa sura zilizoshuka Madina zinaweka wazi unafiki wa watu wanaoishi nao. Kwa hiyo na sura hii ni sura Makia, imeshuka Maka. Inaeleza ukubwa wa Allah, halafu inaeleza jambo ambalo Allah analichukia sana ni ushirikina. Allah atulinde na shirki. Khalaqa al-insana, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamueleza mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana kuliko vyote vilivyoumbwa. Nyinyi mnajua kukitaka kutokea tetemeko la ardhi, kabla dakika 25 punda anapata habari. Je, wapata? Labda punda aliyefungwa hawezi kuondoka, atatetemeka na ardhi na atakufa. Lakini ambaye hakufungwa atakimbia kabla dakika 25. Panya nini kutokea tetemeko la ardhi hawapatwi. Kwanza wale wanaogelea kwenye maji, kwa hiyo wanakimbia ule kabla dakika 25. Sasa sisi hatupati habari, sisi ni viumbe dhaifu. Unajua kunguru mwewe anaona kwa kilomita ngapi? Au igo basi eh? Eh? Yani yuko juu mbali, lakini anamuona nyoka yuko chini. Utamwona anakuja. Si ni viumbe dhaifu, alafu hawazeki macho wale, mmenielewa? Wala hawazeki vitu vingine. Mnamuona mbuzi, mbuzi anakula majani tu, lakini ana nguvu za ajabu hata za kiume. Mmenielewa vizuri? Na hazeki kuhusu maneno hayo. Sasa sisi ni viumbe dhaifu sana. Sasa pamoja na udhaifu huu, lakini tumepewa mambo bora. Fadhalana ala kathirin, ametufadhilisha kuliko viumbe vingi sana. Lakini pia ametukumbusha, je, pamoja na ubora huu tunatoka wapi ili tumjue Allah? Kwa sababu sisi ni wapinzani. Hakuna mnyama anayekwenda kinyume cha maumbile ila nguruwe tu. Ukimwekea nguruwe mwenzake, basi akipatwa na joto, atakama ni mwanamume amzidi nguvu tu, atafanya hivyo. Lakini wanadamu wanakwenda hivyo. Kwa hiyo huyu ndo anayezungumzwa hapa sana. Huyu mwanadamu huyu aliyekuwa ana vitimbi namna hii, ni mbaramaki kiasi hii, ameumbwa kwenye nini? Ni nutfa, kwenye tone la maji ambalo halipendezi. Lile lapendeza akishaumbwa tu mwanadamu. Kama mwanamke utamuona mzuri, mtoto wako ni mzuri, lakini ikianguka kwenye nguo mara moja atakulitoa. Bibi Aisha radhiallahu anha ilikuwa kila asubuhi anaangalia nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ina alama vile vitu basi anasugua na kuondoa. Na wewe lau kama yaanguka hapo utafuta mara moja.
Na huyu ndio umbile alioumbwa nalo mwanadamu. Sasa huyu vipi harudi kwa Allah? Min nutfa, kutoka tone la maji. Fa idha huwa, ghafla mwanadamu huyu aliyeumbwa katika udhaifu huo, khasimun mubin, ni mpinzani aliyekuwa upinzani wake ameuweka wazi, yani anahasama na Allah, anahasama kila kitu, anakwenda kinyume. Ay yukhasimu amra rabbi. Katika hasama pia ni ushirikina. Allah amesema katika aya nyingine, wayabuduna min duni llahi ma la yanfauhum wala yadhurruhum. Miongoni mwa uhasama wake wanaabudu asiyekuwa Allah ambaye hawapi manufaa wala hawadhuru. Hiyo ni katika hasama ya mwanadamu ambayo iko wazi na wala hawasikii. Sasa hivi ukimwambia mtu, ukimwelesha bwana huu ni ushirikina, anasema ah, shekhe, ya mambo yapo bwana. Sasa ikiwa yapo lakini si yameharamishwa, au sivyo? Wizi haupo, upo. Zinaa haipo, eh? Lakini vyote hivi vimeharamishwa, sio kwamba eti uharamu ni kwamba hakipo. Sasa Allah ataharamisha vipi kitu ambacho hakipo na wewe hukijui? Lazima alikiharamisha iwe kipo na wewe wakijua, halafu akwambia hiki ni haramu. Kwa hiyo hizo ni katika upinzani wa mwanadamu. Lakini wakati huo huo Allah akataja neema zake kwetu, asema auradaha maurida limtinanin. Aya hizi amezileta kwa ajili ya kutaja neema alizotuletea wanadamu, si viumbe dhaifu sisi ambao ni wapinzani, lakini Allah ametupa neema. Miongoni mwa neema, wal an'ama khalaqaha lakum, hawa wanyama tumeumbiwa sisi. Wanyama amewaumba Allah kwa ajili gani? Yetu sisi. Khalaqaha, hawa wanyama hawa ambao amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala, lakum, ni kwa ajili yenu. Halafu hawa wanyama wamegawanyika, fiha dif'un, ndani ya wanyama hawa kunapatikana nguo za baridi, yani za kuhifadhi baridi. Unajua mwanadamu kuna amefundishwa ima directly au indirect. Nyinyi mwasema katika mambo ya maisha kuna kitu kinaitwa atmosphere. Hii hali hii tunaoishi nayo sasa hivi, unavaa nguo nyembamba. Kwa nini unavaa? Nani kakwambia uvae sasa hivi? Hali ya hewa, au sivyo? Kwa hiyo ina maana sehemu za baridi wanachukua manyoya na ngozi za wanyama wanatengeneza, alafu wanatengeneza majaketi ndani ya manyoya kwa kuhifadhi nini? Baridi. Ile lote alotuumbia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanadamu wanafikia kwenye uchunguzi kwa sababu hiyo, na wameishi muda mrefu. Ndio maana Allah katika aya nyingine anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Watu wa elimu za sasa wasema kwamba kuna tofauti maisha ya wakati wa Stone Age, enzi za mawe, na wakati huu tulionao. Kila siku tuna teknolojia. Kwa hiyo miongoni walioumbiwa wanyama wengine wanatoa manyoya. Manyoya ya ngamia inaitwa wabar, jamuu yake ni aubar. Manyoya ya kondoo yanaitwa asuf, yanaitwa sufu, hasa kondoo wa Australia. Yote yanatengenezwa makoti kwa ajili sisi kukiwa na baridi tupate joto. Watu wameendelea zaidi, wanatengeneza hita, lakini hizi ndio hita alizozitengeneza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadifun wa manafi', ndani yake kuna wanyama wanaotupa yani joto joto kwa ngozi zao na manyoya yao. Wa manafi', na vile vile wanyama ambao ni manufaa. Miongoni mwa manufaa ya wanyama tunakula, Tunakunywa mayai, tunakula nini, tunakunywa maziwa, miongoni tunakunywa supu, kuna yale magoderi makongoro, ni katika zote hizo manafi. Wa minha, na pia miongoni mwa wanyama kuna tunaowala. Kuna mwingine atoa manyoya lakini haliwi, chui nani, maadamu ya kuwa ni nyoya na imesafishwa na nini, tunavaa sisi. Kuna vinavyotengenezwa viatu. Wa minha, na miongoni mwa manyama, taakulun, ai taakulunaha, mnazo ambao mnawala. Walakum fiha jamalu, wanyama wengine wanachanganya vitu vyote, uzuri, kuliwa na ngoya au manyoya. Yaani kwa mfano mtu anayefuga farasi, farasi analiwa, umenielewa? Anayefuga ngamia, ngamia analiwa. Anayefuga nyumbu, nyumbu analiwa. Lakini hawa wanyama hawa wameumbiwa kitu kimoja, si kama ng'ombe. Ng'ombe hapandwi, umenielewa? Ng'ombe huwezi kupanda juu ukienda naye, labda kuwe ni gari la ng'ombe, lakini hapandwi juu, hakuumbwa hivyo. Lakini farasi ameumbwa, unamtekenya, unapanda juu na anasikia raha, na wewe waona uzuri. Huoni siku ya sikukuu watoto wasema mmepanda farasi, anapigwa picha, sio ni uzuri, sio uzuri. Ngamia ameumbwa na Allah, ndio semi trailer inayotembea muda mrefu katika masafa marefu. Ngamia ana sifa ambazo hana wanyama wengine, na ndiyo maana Allah akasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, muangalieni, hawaangalii kuhusu huyu ngamia jinsi alivyoumbwa. Ngamia ana hifadhi ya maji ndani ya mwili wake ya muda mrefu. Walikuwa Waarabu wakitembea muda mrefu katika ngamia, wanampasua mmoja, wakati huo ni chakula, alafu wanapata maji kwa sababu wako kwenye majangwa, hakuna maji. Ngamia ana uwezo wa kusafiri hata kilomita 1000, kiasi ya kwamba mnyama mwingine hana uwezo wa kwenda moja kwa moja. Wewe tu utamhurumia kumpumzisha na nini, lakini ana uwezo. Halafu sio hivyo, ngamia ndiye mnyama pekee ana uwezo kuchukua mzigo mkubwa kwa masafa marefu bila kuchoka. Farasi hakuumbiwa hivyo kwa umbebeshe. Punda utambebesha mzigo masafa kidogo, ukimbebesha muda mrefu punda, kitu cha kwanza we ukikaribia ana hasira, anakupiga teke, alafu mzigo anafanya nini? Anauangusha, kwamba amechoka, kwa nini wamtesa? Walakum fiha jamal, kwenye hawa wanyama kuna uzuri. Hina turihuna wa hina tasrahun. Kwa kawaida niwaambie kitu, tabia ya wanyama, ng'ombe, ngamia wenye nundu wale, akitoka asubuhi tumbo limebonyea khimaswa, yani ana msare, tunasema ile njaa kiasi ya kwamba watakutetemeka, atakawai majani. Ushasikia? Akitoka asubuhi kama ni chuchu zile za maziwa utaziona zimebonyea nyembamba. Umeshasikia? Nundu ile inayosimama utaona nundu imelala. Sasa akitoka jioni ameshiba, mtazame kwenye chuchu utaona imevimba. Mtazame kwenye nundu utaona imesimama. Mtazame kwenye tumbo utaona amejaza. Sasa huu ni uzuri vile vile wakati anapo ameanza turihun. Raiha maana yake ni jioni, ghadwa ni asubuhi. Kwenye mnyama asema hina turihun, wakati mnapowarudisha majumbani. Unakuta wanyama, mwenye wanyama, mtu anayefuga wanyama ana raha moja. Hata kuku ukiona wamenenepa, wako vizuri, wamepata chakula, waweza kwenda tu watazama tu jinsi wanavyoishi, wanavyokula, wanavyokurukia. Huo ni katika uzuri walionao wanyama. Hina turihun, jioni mnapowarudisha, wa hina tasrahun, na wakati mnapowapeleka kwenye machunga wakawa wanachunga. Wote ni uzuri huo.
Watahmilu athqalakum, na miongoni mwa manfaa ya wanyama wanabeba mizigo yenu. Ila baladin lam takunu balighihi, kwenye miji ambayo mizigo hiyo hamwezi mkaifikisha, illa bishiqil anfus, ila kwa shida sana. Ngamia anabeba magunia karibuni 10 au 20. We imagine kwamba wataka kwenda Magomeni una magunia 10, utabebaje? Kwanza yuko mmoja atakachukua gunia kuanzia hapa mpaka Magomeni, mmoja afike, yukoje huyo? Katika sisi si tayari umemuua mbavu, au sivyo? Lakini ana magunia hayo unakwenda naye, kisha wamfanyia ujeuri, wamchapa, wamtonesa na kitu ambacho sicho ta, ili aende sana. Sasa pia ni katika manufaa aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ila baladin, kwenye miji lam takunu balighi, mji ambao hamwezi mkafika na mizigo hiyo, illa bishiqil anfus, mpaka mkifika mmekwisha, nafsi zenu zimpata mashaka. Inna rabbakum, hakika Mola wenu aliyowafanyia neema hizi, la raufur rahim, ni mpole mwenye huruma kubwa na nyinyi. Haya ndo aliyobainisha Allah kwetu. Kisha akaeleza manufaa ya wanyama tena, wal khayla wal bighala wal hamira, farasi, nyumbu na punda, litarkabuha. Hawa nao sana wanatumika katika kuwapanda. Kuna mashindano ya farasi, punda unambeba mzigo kiasi na unampanda, na punda anasikia raha, na farasi ni hivyo hivyo, na nyumbu pia ndio hivyo hivyo. Litarkabuha wazina, na wengine ni mapambo. Ila kwenye wanyama hawa waliotajwa aina tatu, alkhaila walbighala, hawa wanaliwa. Hamir, punda haliwi, haliwi kwa nasu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku alipomtuma Ali kwenda Khaibara kwenye vita vya kuwapiga hawa Mayahudi waliokuwa Khaibara, akasema la u'tiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Siku hii aliharamisha nikaha almuta, ndoa ya muta, na aliharamisha vile vile punda haliwi. Wazina, kupanda, walamu liswairura, kwamba mwishowe hawa vile vile pamoja na manufaa mnawapanda, au kwamba litaalili wazina, na pia ni mapambo. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na Allah anaumba vingine hamvijui. Na zaidi watu wakifanya uchunguzi wanakuta kuna viumbe vya ajabu zaidi. Hivi ni katika alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii yote ni neema kwetu. Kisha Allah akasema kitu kingine, wa ala Allahi qasdu sabil, maana watu ni washirikina. Kwa hiyo Allah peke yake njia yake ndio njia iliyonyooka, lakini mkienda njia nyingine zimepinda. Wayasduqu lihadha alqaul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Waambie ewe Muhammad, hii njia yangu ambayo amenipa Allah ya Uislamu ndiyo njia iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate njia za kishaitani, fatafarraqa bikum an sabilihi, msije mkaiacha njia hii ya kweli mkaenda njia za mashaitani. Aya hii iliposhuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akachora mstari mnyofu, halafu akachora pembeni mistari mingi, akabainishia maswahaba, huu mstari mnyofu huu ndo njia iliyonyooka, ndiyo dini ya Allah ya kweli ya tauhid, na hizi mistari ya pembeni hii ndio njia za shaitani, msizifuate. Na hiyo imekuja ni hadithi amepokea Ibn Mas'ud, Khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan wa khatta min jawanibihi khututan faqal hadha siratu llahi almustaqim wa hadhihi subulu shaitan wa likulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi. Kila njia kuna shaitani anayowaita. Allah tujalie tuifuate njia iliyokuwa imenyooka. Wa ala Allahi, na kwa Allah peke yake. Na taqdimu aljar wal majrur lilikhtisas bihi walihtimami bihi, kwamba hakuna njia inayonyooka isipokuwa ni ya nani? Ya Allah. Wa minha, na miongoni mwa njia nyingine ambazo zinafuatwa jair, zimepinda, ni za dhulma. Walau shaa Allah. Kwa hiyo njia zilizopinda ziko, waliopotea wanazozifuata, kama hizi njia zinazokuja sasa hivi, watu wanahalalishiwa kuozana, kuozeshana waume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Alafu kwa bahati mbaya kuna ndani ya Waislamu pia eti waona kwamba hii njia ni sahihi na mwanadamu kuna haki za ubinadamu. Haki ya binadamu, kwani ubinadamu ameumbwa na nani? Si ameumbwa na Allah. Sasa Allah ndio aliyebainisha haki, sio watu wengine tu. Lakini tu kwa kufuata matamanio yao na kujidanganya na udhaifu kuwa kuna hela. Hela nini? Hela utaziacha na wewe mwenyewe utakwenda mahala pabaya. Allah atulinde katika watu hao. Wala ushaa Allah, na angetaka Allah, la hadakum ajma'in, angewaongoza nyote nyinyi mkawa mko sawa. Lakini sawa, kuna watakaofuata njia ya sawa, Allah atujalie tuifuate njia iliyonyooka, na kuna watakaofuata njia iliyopotoka, Allah atulinde na kuifuata njia zilizopotoka. Wasakhara lakum huwa alladhi, yeye ndiye ambaye katika neema alizoleta kwetu Allah, anzala minas samai maan, ameshusha kutoka juu mawinguni maji. Lakum minhu sharabu, mna katika manufaa ya maji mnaokunywa. Wa minhu shajaru, na miongoni mwa maji yanaotesha miti na mimea. Fihi tusimun, katika mimea hiyo mnawalisha wanyama. Leo kulipokuwa kuna ukame, vipi mnaona wanyama walivyokufa? Vipi mmeona maziwa yalivyokuwa hayapatikani? Lakini ikinyesha mvua, maana yake tutakunywa, na maji haya yatafaa mimea, yataotesha mimea, wanyama tutawalisha, watashiba, na pia ni manufaa kwetu, tupata maziwa ya kutosha, tunapata nyama zilizokuwa nzuri. Shajarun, miti mingine inamea, fihi, kwenye miti hiyo, tusimun, mna walisha wanyama. Yumbitu lakum bihi zara, vile vile anaotesha kwenye maji hayo mazao. Wazaitun, na mizaitun. Watu wengi wafikiri mazaituni yenyewe ni yale ya manjano, sio hayo. Sikitajwa mizaituni barabarani tuona yauzwa sana. Zaituni ni olivia, wanaita olive oil, zaiti zaituni. Ile ndio miti inaota sana shajaratin mubarakatin zaituna la yakadu zaituha yudhi'u law lam tamsashu narun nurun ala nur. Na mafuta ya zaituni imetajwa haswa hapa, niwaambie katika khasaisi yake ni dawa ajabu. Ukinywa mafuta ya zaituni, watu walioyaelewa, si yale maharage unaochukua kulia chakula, vile vile mabichi unatia kidogo, yale yanasafisha damu, yanasafisha mishipa. Nyinyi mnasema kuna cholesterol, ni haya mafuta ambayo machafu, lakini yale orji basi yanasafisha mifupa, mishipa na nini, yanasafisha damu na zile nini zenyewe pia, kwa sababu Allah hataji kitu ndani ya Qur'ani cha neema chakula ambacho amekitaja hasa, ila kina siri ambayo hatuijui sisi. Kama katika sura hii, surati An-Nahl, kumetajwa nyuki, kuna manufaa ambayo yapo na sisi akatutaka tufikirie sana.
Kwa hiyo wanakhil na tende. Tende siku hizi wanasema kuna vitamini kama 5 kwenye hizi tende. Kuna vitamin A, kuna vitamini B, kuna vitamini C, kuna vitamini D, kuna vitamini E. Nyi wasomi mtajua, waulizeni madokta watakwambia nini kazi ya hizi vitamini, inapatikana kwenye tende. Na kweli kwa kipindi hiki kwa kufunga na kunywa maji vizuri na kula tende vizuri, nyote mnaona ngozi inasafika. Inasafika kwa sababu mbili, vyakula mlivyobadilisha na vile vile kwa sababu kipindi hiki madhambi yanafutika, kwa hiyo sura pia zinakuwa na nuru. Hiyo ndio katika sababu yake pia. Usifikiri nuru ya bure. Sasa hivi kila mmoja amemwelekea Allah, mvua zitakuja. Kila mmoja sasa hivi akifika wakati wa kufungulia atakampe mwenzake tende, mamfatara saiman. Sasa nyoyo zinabadilika. Ngoja tuingie mfungo mosi uangalie. Allah tuendeleze katika uzuri huo. Wanakhil na mitende, wal a'nab na mizabibu, wa min kulli thamarat. So ameleta na miongoni mwa matunda chungu mzima. Allah ametupa neema hiyo. Inna fi dhalika, hakika katika kufanya hayo, la ayatan, kuna mazingatio, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye nini? Wenye fikra. Ukipewa vitu vitatu mshukuru Allah sana. Ukipewa akili, ukipewa ilmu, halafu ukipewa uwezo wa kufikiri, umepata neema kubwa sana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, inna fi dhalika la ayatin lilalimin, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na neema nyingine sema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun. Neema kubwa sana. Allah tujalie tuwe na uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri unakuwa mbunifu. Sisi hapa leo tuwasema waligunduaje hizi dawa? Waligunduaje kama kwenye uranium kuna hivi hivi? Ni watu ambao wanafikiria alafu wanafanya experiment, majaribio. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika kufanya hivyo kuna mazingatio kwa watu wenye kufikiri. Wasakhara lakumul laila wan nahara, ameudhalilisha kwenu nyinyi usiku na mchana. Huu usiku unavyotembea, unavyokuja na mchana, hii ni kazi ya Allah. Leo kwengine mchana mrefu, usiku mfupi. Wakati sehemu nyingine usiku mrefu, mchana mfupi. Wakati mwingine kuna sehemu usiku ni mrefu zaidi, mchana masaa 4 tu. Nenda huko Stockholm, Sweden na nchi nyingine ukaangalie. Na katika huu wakati wa kufunga, imagine kwamba mchana ni mrefu, wanafanyaje? Hayo ni kwa wenye kufikiri. Lakini Allah sema wasakhara lakumul laila, amewadhalilishia kwenu nyinyi mchana, wanahara na usiku, washamsa na jua, walqamara na mwezi, wanujuma na nyota, musakharatun biamrihi, zimedhalilishwa kwenu nyinyi kwa amri ya Allah. Sio maana yake hizi nyota ni wale wanaotumia qamar, zuhal, mushtara, mirikhi, shamsi, zuhura. Yeye anatakuwa wanaotaka kuwa wote wanaoa saati shamsi. Sio kweli Sheikh? Sasa lile jua lina habari na wewe. Sasa mbona wasema Jumapili wanaoa saa 12 asubuhi hawa? Si ndio saa 12 asubuhi wasema ni mtawala. Na saa 8 ashatoka Zuhura. Ashatoka nini Mirikh. Mirikh ashatoka. Kwa hiyo anaingia Shamsi, alafu kila siku Shamsi anamuoa Zuhura. Nawaambia ni hawa wanajua. Naona Shamsi ana sifa ya simba ndo dume, na Zuhura ana sifa ya mwanamke mzuri. Sasa mchezo gani? Hii ibada hii ilikuwa Babylon, Iraki, kwa sababu walikuwa wanaziabudu zile nyota. Zile zimedhalilishwa kwetu, sio sisi twasema wajua sasa hivi siku ya Alhamisi wanaoa saa 3 asubuhi. Maana yake mtawala ajua nani? Hawa wanajua, wanasema hivyo. Mushtara watacheka sana.
Mushtara, Mirikhi, Shams. Hebu angalia Juma Alhamisi hiyo, mimi nimefanya research hivi vitu na ninavyo, na nikakuta vitabu vingine nikaona nichome, ni hatari kwa hawa wanaokuja. Wanasema siku ya Alhamisi, mwacheka, Mushtara, Mirikhi, Shamsi, Zuhra. Hebu angalia Mushtara, Mirikhi, Shamsi. Shamsi saa 3, kwa sababu saa kwanza saa alula, saa thani, saa thalitha ni shamsi. Ukichelewa, shekhe bwana utuchelewesha mambo yetu. Nani kasema hivyo? Halafu maana yake nini? Ukichelewa ingia Zuhura, huyo atakayeolewa ameingia. Wewe shamsi mbona hujaoa? Sio hivyo basi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tuulizeni, si tupo. Wasakhara lakum al-laila wan-nahara wash-shamsa. Hili vimedhalilishwa kwetu sisi, au sio? Jua linatoa faida kwenye mimea, kunapatikana chakula. Nyi wasomi mna kitu kinaitwa photosynthesis, au sivyo? Is a process by which green plants make its own food, sucks water, carbon dioxide, sunlight and chlorophyll. Hata miale ya jua inakusaidia wewe. Kuku kama hapati miale ya jua, nyoya zinabadilika. Ni kweli si kweli? Hapati majani, nyoya zinakuwa mbaya. Mtoto kumweka ndani hendi kupata jua, mtoto anadhoofika. Hivi vimedhalilishwa kwetu sisi, lakini wallahi kuna watu, kuna saatul khabari pia ipo wanaijua. Ukiingia kwamba kwani wewe umekuja saa ngapi? Wajua saa hii wewe una hivi hivi, na wewe kwa vile tayari umepatikana yule taire ya wapi? Wanujuma, na nyota zote musakharati bi amri, inna fi dhalika la ayatin. Angalia, hakika katika kufanya hivyo kuna mazingatio, liqaumi yaqilun, kwa watu waliopewa nini? Akili. Allah tujalie katika hao. Allah ametaja neema nyingi sana kwenye sura hii. Wama dharaa lakum fil ardhi, na aliyoyawaumbia katika ardhi, kama ni matunda, ardhi, maji, vitu gani, mukhtalifan alwanuhu, rangi zake ziko tofauti. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yadhakkarun, katika kufanya hayo Allah kuna mazingatio kwa watu wenye kuawidhika na kwenye kukumbuka. Allah tujalie katika hao. Nafikiria tumefika katika kipengele. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.